Maelfu ya wanajeshi kutoka nchini Syria wamevuka mpaka na kuingia nchini Iraq. Zaidi ya wanajeshi 4,000 wa jeshi la Syria wamevuka na kuingia Iraq tangu wanajeshi waasi walipoiteka Damascus na kupindua serikali ya Bashar al-Assad. Hii ni kwa mujibu wa afisa wa wanamgambo magharibi mwa Iraq ambaye amesema. Afisa huyo wa kikosi cha uhamasishaji wa kikabila wa Anbar anasema kwamba wanajeshi hao walikuwa wamekabidhi silaha zao, risasi na magari ya kivita na wangewekwa katika kambi. Hakusema kambi hiyo iko wapi. Afisa mwingine wa usalama anasema kwamba gavana wa jimbo la Syria la Hasakah alifika mpakani Jumapili usiku wa manane akiwa na msafara wa wanajeshi wa jeshi la Syria ambao walitaka kuvuka kuingia Iraq na waliruhusiwa kuingia kupitia kivuko cha Qaim. Maafisa wote wawili walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao kwa sababu hawakuidhinishwa kuzungumza hadharani kuhusu suala hilo. Serikali ya Syria imewakubalia wanajeshi hao na wamekubaliwa kuingia, ambapo Iraq ina uhusiano wa karibu na Iran na iliwahi kuwa mmoja wa waungaji mkono wakuu wa Assad, lakini Baghdad ilichukua msimamo wa kutegemea upande wowote juu ya kusonga mbele kwa waasi na kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad. Hata hivyo, wanajeshi hao hawakueleza sababu za msingi za kuondoka nchini humo, lakini baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine walikuwa na hofu juu ya serikali mpya iliyoingia mamlakani. Afisa wa usalama nchini Iraq kwa upande wake amesema kuwa gavana wa jimbo la Syria la Hasaka pia alivuka hadi Iraq na msafara wa wanajeshi wa jeshi la Syria. Siku ya Jumapili, chombo cha habari Shafaq kiliripoti kwamba mamlaka ya Iraq ilikuwa inajenga kambi ya hema kwa ajili ya wanajeshi wa Syria ambao walikuwa wamevuka mpaka, wakati bado hakuna uamuzi juu ya idadi yao. Shirika la habari la INA limeripoti tarehe 7 Desemba kwamba mamlaka ya Iraq iliruhusu zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Syria kuingia nchini kupitia kivuko cha Qaim. Hata hivyo, kwa sasa hakuna data sahihi kuhusu idadi ya wanajeshi wa Syria walioingia Iraq, lakini baadhi ya vyombo vya habari vinaripoti kwamba wanajeshi 4,000 mpaka sasa wameingia nchini Iraq. Mnamo Novemba 27, vikosi vya upinzani vilivyo na silaha vya Syria vilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya nafasi za vikosi vya serikali katika majimbo ya Aleppo na Idlib, na kufikia jioni ya Disemba 7, wapinzani wa Rais Bashar al-Assad walikuwa wameteka miji kadhaa mikubwa ikiwa ni pamoja na Aleppo, Hama, Deir ez-Zor, Daraa na Homs. Lakini Desemba 8 waliingia katika mji mkuu wa Syria Damascus, huku jeshi likiondoka katika jiji hilo. Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Al-Jalal akieleza kuwa yuko tayari kukabidhi madaraka kwa amani. Na wakati huo huo alikuwa rais wa taifa hilo Bashar al-Assad akitoroka nchini humo akielekea Moscow, lakini wakati huu tayari serikali imeshakabidhiwa chini ya waasi, ambapo waziri mkuu wa muda ambaye ameteuliwa ambaye anafahamika kama Mohamed al-Bashir ataongoza taifa hilo kwa muda mfupi. Basi endelea kuwa nasi, tutakujuza nini ambacho kinaendelea juu ya wanajeshi hao wa Syria ambao wanadaiwa kwamba wanafikia 4,000 waliohama kutoka nchini Syria kuelekea Iraq. Lakini tuone ni nini ambacho kitatokea, kwani baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba pengine huenda wanaenda kujipanga na pengine kuna mpango mwingine wa kuhakikisha wanaanzisha utawala mpya. Basi tuendelee kusubiri, tutaona ni nini ambacho kinaendelea ndani ya Syria. Mimi naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii kupata habari hizi kwa mapana.